Cheza hiyo ball nikaanza kukua pia inspired. Hey, baba acheza timu mingi sana, zile zilikuwa ni zile Mombasa, zile za Port Mombasa, zile za Mombasa alishaichezea.
Alicheza timu gani? Budako alicheza timu gani? Oh, wewe umetoka Mombasa originally?
Ah, sijatoka Mombasa.
Eh, ama alienda tu kucheza ball?
Yaani alikuwa anacheza tu kwa timu, babangu ashaionja hizo kata Gor Mahia, ashaikuwa pale.
Eh. Eh. Eh.
So nilikuwa very very young, nilikuwa mdogo sana. Ile kazi yangu kwa tu baba alikuwa ligi anacheza. So kile timu alikuwa anakuambia kuna timu alituguzia ile ya tukiwa Mombasa. Because I remember that time I was like 8 years. Na pia aliacha ball nikiwa kama 13 years kwa sababu ya injury ya goti. Na hata mimi nilipata injury ya goti. Na akaendelea na kazi yake akacheza paka Gor. Bado ashaiguza ile Gor, ashaichezea. Na hii hapo ndo nilianza kusema kumbe hiyo nilikuwa naanza kufurahia sana. In a family of 10 ni kama mimi ndo nilibeba talenti zote za babangu.
You're 10. How many boys, how many girls?
We are 10. Guys tuko 5.
Nyinyi wote ni mko sports?
Hatuko kwa sport, tuko 2. Our last born Juma na mimi ndio tuko kwa sport. Hata nilikuwa naomba Mungu utatuletea hata mmoja. So si ni mimi tu peke yangu mwenye alichukua talent ya baba.
Eh, wewe peke yako. Yeah.
So unakuta kwamba Mungu na akatuletea mmoja, last born wetu ako form 3. Yeye ndiye anapenda ball sana, ni mlefti, hata anang'ang'ana sana kumpigania pia. Hata tuseme kwamba hata mimi tulipata last born wetu anaweza cheza ball.
Yes.
Yeah, so kwa in family of 10 tuseme tuko 2. Lakini mimi ndio nichukua talent kama zote za babangu na nikawa niko na discipline sana. Najua ukiwa na baba mtumishi, babangu alikuwa pastor na alikuwa mtumishi. So ile si tumelelewa ile life ni mambo ya kanisa. Ukikosa unaletewa Biblia.
Umelelewa wapi kwanza? Juu ni kama Nairobi.
Sisi tumelelewa Nairobi, hapa Kilimani.
Okay, ah, yeah.
Tumelelewa hapa Nairobi hapa Kilimani. So tulelewa kwa ile life unakuta ni mambo ya kanisa, mambo ya maombi, mambo ya kurekebishana, mambo ya ukweli. So usiseme uongo kwa sababu kuna future kesho.
Yes.
Na hiyo football ndio maana unaona nimekuwa coach mwanamke na nimetilia maanani sana, ni kwa sababu nililelewa na baba mwenye anakuonyesha njia na baba mwenye ako na heshima, mwenye amekaa na mke wako. Je, ona baba anagombanisha ama anapiga ama nini, ni kuelimisha tu, tunafurahi na anatuelesha kwamba kama ni talent yako anakusupport.
Na hiyo ndio discipline unaweka watoto.
Hiyo ndio discipline nilikuwa nayo mpaka na utumishi. Hata tumebeba Biblia hapa, naona mmoja wetu hapa amebeba Biblia kwa sababu tunasema Biblia ndio silaha, kwa sababu bila hiyo Biblia mimi singekuwa mahali niko.
Inafaa hivyo. Yes. Ah, very true.